Taasisi ya elimu katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imesema itaendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali katika uundaji wa mitaala ya elimu ili kuona mfumo wa ufundishaji unakuwa bora na kuimarika zaidi. Hayo yameelezwa na meneja wa taasisi ya elimu Zanzibar, Mwalimu Abdalla Mohamed Musa, wakati akizungumza katika warsha ya siku mbili ya kupitia mawanda ya skuli za msingi walimu wa kisiwani Pemba iliyofanyika huko Chake Chake.
Kwa sababu tumetayarisha kitu ambacho kwamba hatujawashirikisha walengwa, nani ataenda kutumia? Lakini tukitayarisha kitu ambacho kinashirikisha walengwa, kikitoka kinakuwa chetu sote. Na hili ndilo tunalolisimamia, na ndio maana kila hatua tunayofika basi tunashirikisha, tunakuhitajini na tutaendelea kukutumieni hatua kwa hatua, kupokea michango, kutayarisha, kurudi tena, kuendelea kupokea michango mpaka tukaamini kabisa kwamba sasa mtaala au syllabus zinazotoka zitakuwa ni useful kwa nani? Kwa jamii yetu, kwa sababu walimu wetu nao wameshiriki kadiri ya uwezo katika kupitia mambo hayo.
Nao baadhi ya washiriki wa warsha hiyo wamepongeza taasisi hiyo kwa mpango madhubuti wa kuwashirikisha wadau, kwani kutaondosha changamoto zilizokuwa zikijitokeza huko nyuma.
Swala hili au Wizara ya Elimu kwenye kipengele hichi wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuliweka somo au kipengele kinachohusiana na ubunifu wa sanaa na michezo katika shule za serikali sambamba na shule za binafsi.
Sasa sisi tunaamini kwamba hili la kuweka mawanda na mtiririko unaofaa litawasaidia sana wanafunzi kuweza kupata skills za kukitumia Kiingereza vizuri, na hivyo wataweza kufaulu vyema mitihani yao ya taifa.
Ningeomba kidogo kwa kutumia fursa hii ya mijadala, vipengele vyetu tutakavyovijadili wavitilie mkazo na waweze kuvifanyia kazi kwa maendeleo ya wanafunzi ili wafikie pahala panapotakiwa katika swala zima la elimu katika visiwa hivi.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Ishaka Mohamed.